Ahlan wa sahlan, mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, karibu tena katika simulizi yetu inayoitwa Maisha Yangu Halisi. Mtunzi na msimulizi wenu ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King, unayeweza kunipata kupitia namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Sehemu ya 16 tumeishia. Mzee Mkaraba ameshaleta roli lake ili aweze kupakia mizigo moja kwa moja aelekee Nyeishogwe katika kijiji ambacho amekipata ni kijiji kipya ambapo ndipo anataka ahamie. Tukamuona Bibi Gichuru tayari amekuja kwa mwana wake kuja kutembea. Ametoka huko Nyagisunu moja kwa moja amekuja Mweranda kwa ajili ya kumtembelea mkamwana wake. Sasa endelea kuwa nami sehemu ya 17 ili uweze kupata uhondo wa simulizi hii. Baada ya kuja haikuwa mbaya, bali alikuja moja kwa moja akaendelea kuishi kwa yule mkaza mwana wake. Ndipo alianza kuishi pale kwa sababu alikuwa amekuja kumtembelea akitokea Nyagisunu, ambapo ndipo kijiji chake ambacho alipokuwa anaishi Bibi Gichuru huyu. Sasa amekuja kwa mkaza mwana wake kuja kutembea. Wakati huo huo Mzee Mkaraba wakati alipokuwa ameenda kuchukua roli kwa ajili ya kupakia mizigo ili aweze kusafiri kutoka Mweranda kwenda Nyeishogwe, alipata kitu cha ajabu sana na alistaajabu sana, kwa sababu mzigo aliweka na ukatosha vizuri katika lile roli, lakini shida ambayo ilikuja kujitokeza ni moja tu: dereva kuliwasha lile roli ili lianze safari. Hapo ndipo kimbembe kilipoanza, kwa sababu dereva alijaribu kuwasha na halikuweza kuwaka kabisa, ambapo kipindi hicho manake baada ya kuwa wamemaliza kupakia mizigo yote katika roli hilo, manake alipita Bibi Gichuru akiwa anamtania tena Mzee Mkaraba akiwa anamwambia, mtani wangu, yani mimi nimekuja alafu wewe ndo unataka kuondoka. Unaondoka unaenda wapi? Hehehe, gari lako halitoki hapa. Hehehe, mimi ndo mimi. Na nilikwambia nitakutania wewe. Wakati huo Mzee Mkaraba alikuwa amechukia sana kwa sababu watoto wake hawakuweza kupata tiba tangu zamani. Amewashughulikia kwa muda mrefu ili waweze kupata tiba. Lakini mpenzi msikilizaji, kama umefuatilia vizuri simulizi hii ni kwamba mpaka sasa hivi Jackson, Jacobo pamoja na Jessica bado ni watu wenye ulemavu wa macho kwa sababu wamekosa namna yoyote ile ya kimatibabu. Amezunguka huku na kule, lakini imeshindikana, ikabidi aende moja kwa moja mpaka kwenye mikutano mbalimbali ili pengine wanaweza wakapata uponyaji kutoka huko, baada ya kuzunguka kwa waganga 186, ambapo Mzee Mkaraba alipoteza sana mali zake akiwa anaziuza kwa ajili ya kuwatafutia hawa watoto waweze kupata tiba, lakini hakuna tiba yoyote ambayo wameipata. Hatimaye Mzee Mkaraba amekasirika na amechukia.
Sasa anapokutana tena na Bibi Gichuru, alafu Bibi Gichuru mwenyewe anaendelea tena kumtania, alijihisi vibaya sana, alijihisi vibaya kwa sababu hakuwa tayari kutaniwa na mtu ambaye alimwambia atamtania utani mkubwa na hatimaye ukawa ni wakuja kuharibu watoto wake. Mzee Mkaraba alichukia sana kusikia hiyo taarifa ambayo alikuwa anajaribu kuitoa Bibi Gichuru kama utani, lakini ulikuwa ni utani ambao kidogo ulimkera sana Mzee Mkaraba kwa sababu aliona ni kama amekuja tena kuanza kuleta gundu zake. Baada ya kuambiwa Bi Susan kwamba huyo ndiye ambaye aliwatengeneza Jessica, Jacobo pamoja na Jackson ili wasiweze kuona, moja kwa moja alianza kuchukia akihisi moja kwa moja mtoto wake Zamda pamoja na James wanaweza na wao wakawa vipofu kwa sababu wamepewa simulizi kwamba huyo ndiye ambaye aliwafanyia hivyo hata hawa wengine. Hapo ndipo alipokaa akaanza kujifikiria kwamba dada yake amemwambia kwamba watoto hao wasisogelewe kwa sababu wenyewe ni watu wenye ulemavu wa kutokuona. Lakini anachokuja tena kuambiwa kwamba huyo Bibi Gichuru ndiye ambaye alifanya hayo yote. Kwa hiyo akaona ni kama vile wanamchanganya kwa sababu alimuona kabisa dada yake yale ambayo alikuja kuyazungumza ni kama vile alikuwa amekuja kumchonganisha na Binyesoni binti mwenye nahari zake. Ndiyo maana hakutaka hata kuweza kumsikiliza, akawa amebadili maamuzi, ikabidi aanze sasa kuamini yeye mwenyewe. Lakini upendo kwa Binyesoni binti mwenye nahari zake haukurudi wala kuwapenda hawa watoto ambapo ni Jacobo, Jessica pamoja na Jackson. Sio kwamba eti ndo walipendwa, hapana. Waliendelea kuchukiwa, lakini ndivyo alikuwa akiwaza, akikaa peke yake anawaza, kwa nini anaambiwa kwamba hawa wana uwezo wa kuwaambukiza akina James pamoja na Zamda? Kama wanaweza kuambukiza, iweje sasa hivi anaambiwa kwamba Bibi Gichuru huyo ndiye ambaye aliwatengeneza, yaani aliwaroga Jacobo, Jessica pamoja na Jackson ili wasiweze kuona? Akaona ni kama vile walikuwa wakimchezea akili yake, ingawa hakurudisha upendo moja kwa moja, lakini tu alikaa yeye mwenyewe akawaza kwa akili yake, akagundua kwamba yawezekana hivi ni visingizio, ingawa hayuko tayari kurudisha upendo kati yake yeye na Binyesoni binti mwenye nahari zake, lakini lazima kuna kitu ambacho kitakuwa kimetengenezwa juu ya hawa watu wawili. Basi baada ya kuanza kuwasha lile gari ili waweze kuanza safari, hapo ndipo ambapo waliwasha lile gari likagoma kuwaka kabisa. Wakajaribu kuwasha likagoma kuwaka. Ikabidi watokee vijana ambao wana nguvu zao, wakaanza kulisukuma lile lori ili liweze kwenda mbele, wakati huku na dereva anazidi kuliwasha na anazidi kuingiza gia kama ya kuvuta mafuta ili liweze kukaa sawa, lakini haikuwezekana. Kila walivyokuwa wakiliwasha, maana yake tairi za mbele zilikuwa zikichimba chini. Mpenzi msikilizaji, ujue kwamba huo ni mchanga ambao hauna maji ya aina yeyote, maanake ni ardhi kavu, lakini kila wanavyowasha lile gari, yani ni ili mradi tu likianza kutoa mlio likalia tu trene, tayari maanake hapo tairi zinazidi kuchimba chini na zinazidi kuzunguka kuchimba chini.
Hayo yakawa ni maajabu mapya tena kwa wale ambao ni wenyeji wa kijiji cha Mweranda kuanza kuona vitu kama hivyo, kwa sababu tangu wazaliwe wapo wengi ambao walikuwa na maoni tofauti, wakaanza kuwaza kwamba tangu wazaliwe hawajawahi kuona gari linawashwa alafu baadaye linagoma kuwaka. Ule mlio unapokuwa unalia, basi tairi zinazunguka zinazidi kuchimba kuelekea chini, hali ya kwamba ardhi ni kavu kabisa. Hayo yakawa ni mawazo mapya ambayo walikaa wakajihoji, kwa nini hiki kijiji kimevamiwa? Kwa nini huu uchawi umeanzishwa, hali ya kwamba katika kijiji chetu cha Mweranda hakuna uchawi wa hivi? Atakuwa ni nani ambaye ameuleta huu uchawi hapa? Kwa sababu sisi hatujawahi kuwepo na uchawi wa namna hii. Kuwepo na kitu ambacho kinaanza kuonyesha kuchimba ardhi wakati ni ardhi ambayo haina hata maji. Alafu sio kwamba hizo tairi kwamba zina ncha ambayo ina uwezo wa kuchimba chini. Hapana, ni tairi kama tairi. Sasa je, zinachimbaje chini? Lakini kuna mmojawapo alikaa chini akawaza, akaanza kukumbukia lile kaburi la mwanae mtoto wa Bibi Gichuru ambalo walikuta likianza kuunguruma kama mashine na kutoa moshi. Wakakuta kuna kakitu ambako kamesimikwa ambako unaweza ukachukua kile kichupi, wakakichukua wakajaribu kukivika pale, na hatimaye ule moshi ukatoweka na ule mungurumo ukatoweka. Kwa hiyo hakuona shida ya aina yeyote. Aligundua kwamba huyu mwanamke, huyu bibi ambaye amekuja, basi huyu ndiye atakayekuwa ametengeneza yote hayo, kwa sababu ni vitu ambavyo havijawahi kutokea kule Nyagisunu. Huenda ndiyo anawachezea watu namna hiyo, kwa sababu hakuwa hata na muda wa kuwaza kwamba hapa nimefika ugenini, natakiwa nipaheshimu. Yeye akifika ni lazima ataanza kulianzisha timu hili kuonyesha vitu mbalimbali vya ajabu ili waweze kumfahamu Bibi Gichuru ni nani. Basi walichokifanya wale vijana, waliamua kupunguza mzigo ambao ulikuwepo kwenye gari ukabaki nusu kabisa. Alafu baadaye wakajaribu kuwasha, halikuwaka. Wengine wakaenda mbele wakawa wanajaribu kama kulinyenyua kwa juu hivi ili zile tairi ziweze kutoka katika yale mashimo, wengine wakiwa wanasukuma ili tairi zote ziweze kuwa nje, na hatimaye wajaribu kusukuma ili wafikishe mbele waone nini kitakachotokea. Na kweli walifanikiwa kufanya hivyo, na hatimaye mambo yalikubali. Baada ya kukubali, waliwasha gari moja kwa moja na kuitanguliza mizigo hiyo katika njia ambapo kulikuwa na mto mmoja ambao walikuwa wanauita Chemchemu, ambao upo hapo hapo katika kijiji cha Mweranda, ukiwa unakivuka kidogo kuelekea kwenye kijiji kingine cha pembeni. Kule ndipo walienda wakapaki ule mzigo, ikabidi wafate mzigo mwingine. Wakati hilo lori lilikuwa na uwezo wa kubeba mzigo wote kwa pamoja na hatimaye likaanza kutembea, lakini amewafanyia vitimbwi hivyo ili waweze kuushusha mzigo na kuchukua mzigo mwingi, mzigo nusu ukabaki, mzigo mwingine ndo ikabidi uende kwa sababu tu ya vitimbwi vyake, kwa sababu isingekuwa ni yeye basi maanake mzigo wote ungeweza kwenda. Lakini mzee Mkaraba alikaa chini na kuanza kuwaza, huu tena ndo ameanza kuzungumza kwamba utakuwa ni utani hivi, kwani mimi huu utani wake huu Kwani utafikia lini kikomo? Mbona kila siku anakaa ananitania mimi? Ina maana wakati naanzisha naye utani, ndo utani umekuwa ni wa kuanza kunikomoa. Akiwa anafikiria hivyo, ndipo ambapo walikuwa wakiupeleka ule mzigo mmoja, wakiupeleka katika huo mto wa chemchem ili waweze kuuacha huko na hatimaye wafuate nusu nyingine. Na walifanya hivyo, wakaenda wakatua ule mzigo, wakaacha na nusu familia pale, basi wakabaki pale wao, wakarudi tena kuja kuchukua mzigo mwingine. Baada ya kurudi tayari walirudi moja kwa moja na ule mzigo mwingine, wakafika wakapakia na huu uliokuwepo, hatimaye gari likaanza safari. Wakaanza safari, wakaanza kwenda kama ilivyo kawaida, lakini ilikuwa ni ole wa dereva azime hilo gari. Akija kuliwasha manake litaanza kuwasumbua kwanza, halafu baadaye watakapolisukuma sukuma kidogo, akiwasha ndo litakaa sawa. Kwa hiyo kuanzia hapo lilianza kuleta tu matatizo, ni sumu tu azime, akija kuwasha kosa. Hapo ni lazima watu wawepo wa kusukuma kwanza ndipo liweze kuwaka, lakini lilikuwa halichimbi kama mwanzo ambapo lilikuwa likichimba kwenye kiwanja ambacho ndo anahama mzee Mkaraba, na Bibi Gichuru ndo amemwambia kwamba anajaribu tena kumtania. Kwa hiyo wakasafiri moja kwa moja, wakasafiri. Ilivyofika mida ya saa 7 usiku wakafikia kwenye kijiji fulani hivi ambacho hicho kijiji kilikuwa kinaitwa Jumbigwa, ambacho hicho kijiji cha Jumbigwa kilikuwa karibu na maeneo ya kijiji cha Nyeishogwe, lakini kulikuwa bado kuna kamwendo kidogo. Kwa hiyo hiyo mida ya saa 7 usiku ikabidi mzee Mkaraba aishushe familia yake, wengine wakaenda kulala kwenye kitanda ambacho kipo mbele kwa dereva, wengine ikabidi watandikiwe pale chini pembezoni mwa barabara, ikabidi walale kwa sababu wasingeweza kulala kwenye gari hali ya kwamba kule nyuma kuna mzigo tena wa kutosha, vitanda, magunia ya mahindi, magunia ya maharage, ulezi na vitu mbalimbali ambavyo alikuwa amehama navyo mzee Mkaraba, pamoja na mabati ambayo ameezua katika paa za nyumba ambazo alikuwa anaishi akiwepo hapo Mweranda. Kesho yake baada ya kufika asubuhi mida ya saa 12:30 alipakia tena familia yake kwenye lori hilo. Wale ambao walikuwa wamelala chini wakapanda juu ya gari, hatimaye likaanza safari. Kumbuka watoto wa Kaboba ambaye ndiye kaka yake na mzee Mkaraba, wao walikuwa wametangulia na mifugo ambayo walikuwa wameshaanza tena kuifuga. Kwa hiyo hapo wakatoka kwenye kijiji cha Jumbigwa wakiwa wanaelekea Nyeishogwe. Na mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, tumeona mzee Mkaraba amesafiri moja kwa moja na familia yake kwenda kijiji cha Nyeishogwe kwenda kuendelea na maisha. Je, ni mawazo gani ambayo mzee Mkaraba yamemtuma alitoka Nyagisunu akaja Mweranda na hatimaye amehama tena kutoka Mweranda na kwenda Nyeishogwe? Kuna nini? Tukutane tena katika sehemu ya 18 ya simulizi hii inayoitwa Maisha Yangu Halisi. Mtunzi na msimulizi wenu ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King, ambaye unaweza kunipata kupitia namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Tukutane tena katika sehemu ya 18 ya simulizi hii, Maisha Yangu Halisi. Ninakuaga nikisema kwa heri.